Sisi hapa kanisani woi, binti kijana huyu haendi kutongoza huyu binti. Anaandika fomu, anajaza. Sijawahi kuzini, nina umri wa miaka kadhaa, ninafanya kazi hii, ni mvivu kidogo, kuna eneo ni mzembe, ili eneo nafanya vizuri, hapa na hapa. Anajaza ile fomu tumemuongoza, anaandika tu ndio, hapana, kweli, ndo nilivyo, sivyo, ndio. Tunaichukua ile fomu, aendi yeye, msimamizi wa hayo mambo anampelekea binti. Anasema Mwakisyanjo Mwanguku ameandika fomu hii hapa. Anasema eti yeye ni hivi ni hivi na hivi na hivi. Ameshawahi kuzini mara kadhaa, unamkubali? Ni mvivu, ni mzembe kwenye hili eneo. Ana roho mbaya, ni mnyimi, unamkubali? Ana watoto wawili, mwisho mwisho kabindi anasema tutamkuta wapi sasa mwingine kwa hapa tulipo? Nisemaje yoyote kikubwa napumua. Kwa hiyo kwa hapa lipo, naombeni tu huyo huyo. Usema basi huo ni mzigo wako, sisi tukatulalamikia. Lakini umefika mahali umeiangalia fomu unajua ana tutoto tuwili, mzembe, mvivu, aogi, anakojoa kitandani. Sema hii sitaiweza hii. Sitaiweza jamani, naomba akatafute kwingine. Ili tuepushe manunguniko na maumivu ya kwamba sikujua. Tuepushe kwamba sikujua. Na huwa tunasema ukiandika fomu hiyo ukadanganya, ile fomu tunakuwa nayo viongozi wa kanisa. Kabla haijaenda kwa binti tunapitia sisi tuone ulioandika ni kweli. Alafu mwisho wa siku tunatangaza kama hivi. Akatokea binti akasema huyo mimi nimewahi kulala naye na mtoto naye, ndoa inafia hapo. Kwa sababu hatupendi huyo binti akajute baadaye. Sisi tunasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Hata kama uliwahi kujichafua, weka wazi ili tuendelee kumwomba Bwana akusafishe, lakini sio ufiche.